بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah jalla jalalu na madarasa haya ya usulul fiqhi katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi. Na madarasa haya tulikuwa tuendelea nayo ingawa ilikuwa ni kwa polepole kabla ya Ramadhani, na alhamdulillah leo tumeafikiwa kuyaendeleza sasa baada ya Ramadhani kama ilivyo kawaida ya mashekhe zetu kuwa wakati wa Ramadhani umekikaribia Ramadhani, yale madarasa ya kawaida hufungwa fungwa. Kwa hiyo leo insha Allah tutaendelea na madarasa haya ya usuli, na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na tupe nguvu za kusherehesha kwa kadri ya inavyostahiki insha Allah. Naam. Mwisho tulizungumzia masaili yanayofungamana na takhsis, mambo ya khas, yani alqauli fil khususi, kisha tukamalizia babu dhikri ma yajuzu takhsisuhu wa ma la yajuzu, yani vitu ambavyo unaweza kufanya takhsisi na vitu ambavyo hauwezi kufanya nini, kufanya takhsisi. Sasa leo asema Sheikh rahimahullah, babu bayani aladillati allati yajuzu takhsisu biha wa ma la yajuzu. Yani huu ni mlango ambao atazungumzia, atabainisha dalili ambazo zinaweza kutumika kufanya takhsisi, dalili ambazo zinaweza kutumika kufanya takhsisi na dalili ambazo haziwezi, hazifai kutumika kufanya nini, takhsisi. Yani lao mtu akakwambia bwana, hii aya ni am ndio, lakini imefanya takhsisi. Dalili gani ndio imefanya takhsisi? Sasa ile dalili iliyofanya takhsisi kuna ambazo zinaweza kufanya takhsisi na kuna ambazo haziwezi. Ndio sasa shekhe atazibainisha. Asema shekhe, wal adillatu allati tujibu takhsis, na dalili ambazo zinawajibisha takhsis, yani zina ay tujibu ay taqtadhi. Aliposema pale wal adillatu allati tujibu at-takhsisa ay al adillatu allati taqtadhi at-takhsis, yani dalili ambazo zina lazimu takhsis, yani zina faidisha ama zinanufaisha ama zinamaanisha takhsisi, zinaleta takhsisi. Asema darbani tujibu takhsisu biha, tujibu takhsisa biha darbani. Hizo dalili ziko aina mbili, kwamba muttasil wa munfasil. Hata katika mukhassisati kuna mukhassisat almunfasila na mukhassisat muttasila. Sasa akwambia hapa hizo dalili kuna muttasil na kuna ambazo ni nini, munfasil. Muttasil ni nini na munfasil ni nini? Muttasil ni zile dalili, kwa ufupi, kwa haraka haraka, muttasil huwa alladhi la yastaqillu bilfaida, la yastaqillu binafsihi hata yufid, ni dalili ambayo haiwezi kusimama peke yake. Yani kwa ufupi tukisema ni kama si jumla mufida, si jumla mufida. Tutatoa mfano. Mfano lao mtu akasema jaa at-tullabu, wamekuja watoto. Hii ni am, at-tullab ni min alfadhi al-umumi, sio? Imeingia alif na lam ile, kwa hivyo ni min alfadhi al-umumi kama tunavyojua. Sasa jaa at-tullab ni am, kisha ukaja ukasema illa zaidan, isipokuwa nani? Isipokuwa Zaid. Yani Zaidi hajafanya nini? Hajaja. Illa Zaid ile ni mukhassis, imekhasisisha, yani imekhasisisha kuwa waliokuja ni watoto wote isipokuwa nani? Isipokuwa Zaidi. Kwa hivyo hapa kumefanywa nini? Kumefanywa takhsis. Hii ni mustathna, takhsisi hii ni mustathna, sio? Ishatangulia. Mukhassis huu ni mustathna, hii ni muttasil. Kwa sababu gani ni muttasil? Kwa sababu hii ibara, yani ile kusema illa Zaid, haiwezi, la yastaqilu binafsihi, haiwezi kuleta faida ikiwa utasema tu illa Zaid, mpaka uunganishe jaa tulabu illa Zaidan. Sasa ukisema tu illa Zaid ile hainufaishi, basi hii inaitwa nini? Ni muttasil. Hii inaitwa ni Muttasil ni dalili ambayo ni muttasil, ni almukhassis almuttasil. Na pia hizi zimetajwa kwenye warakati, kama mtu takuwa yani anakumbuka, ziko kwenye warakati kwa uwadhih zaidi, na tumezitanguliza pia hapa. Asema wal adillatu allati tujibu takhsisa biha darbani muttasilun, ya kwanza ni muttasil, na tumesema hii ni huwa alladhi la yastaqillu bil ifada, ni ile ambayo haikai peke yake ili ifaidishe, na tumetoa mfano wa munfasil. Na munfasil ni kinyume chake. Munfasil huwa ma yastaqillu binafsihi bil ifada, dalili ambayo ni munfasil au mukhassis ambayo ni munfasil ni ile mukhassis ambayo inaweza kusimama peke yake na ikafaidisha, na ikafanya nini? Ikafaidisha. Sawa, tutatoa mifano hapo mpaka yeye mwenyewe shekhe atataja. Asema shekhe falmuttasil, basi hiyo muttasil huwa alistithnau. Yeye hapa amezitaja zile muttasil, sisi tumeeleza maana yake kwa ajili yeye hapa hakueleza maana yake, amefanya nini? Amezitaja. Asema shekhe falmuttasil, basi hiyo dalili ambayo ni muttasil huwa alistithna, ama mukhassis ambayo ni muttasil huwa alistithna, ni kama istithna ama ni istithna wa shart na sharti. Ufanya mfano injaa zaidun au la ilaha illa Allah, akrim at-tullab, akrim at-tullaba injauka, wakirimu watoto wanafunzi afwan, injauka, wakifanya nini? Wakikujia wewe. Hii ndo mukhassis ile injauka, wakikujia, hii ndo mukhassis, ndio sharti hiyo. Wakija ndo wafanya nini? Yani usiokirimu watoto wote, wakirimu wale watakaokuja peke yake. Hii ni sharti. Ndio kwambia hapa huwa al-istithna wa shart wa taqyid bisifa, wa taqyid bisifa, na kuweka qaidi kwa sifa, kama kusema akrimi tullaba annajihina, wakirimu wale watoto annajihina, wale ambao wamefanya nini? Wamepasi, wamepita mtihani. Lau ukasema tu annajihina, manake annajihina hapa ndo mukhassis. Lau ukasema tu annajihina itafahamika? La, takwamba ifahamiki mpaka useme akrimi tullaba annajihina. Asema walaha abwabun tati insha Allah. Na hii zote zina milango zitakuja, sawa, insha Allah taala. Asema wabihi thiqa. Kisha asema wa amma almunfasil, ama dalili ambazo sasa ni munfasil, asema fadarbani, ziko aina mbili, min jihati alaqli wa min jihati shar'i. Kuna dalili ambazo zinakuja kiakili na kuna dalili ambazo zinakuja kwa njia nini? Ya sheria. Sawa, hapa inataka tarkizi, hapa inataka tarkizi. Dalili ambazo ni munfasil ziko aina mbili. Kuna dalili yani mukhassisat ambazo ni munfasil ziko aina mbili. Kuna ambazo zinakuja kiakili na kuna ambazo zinakuja kinini? Kisheria. Akwambia Sheikh, falladhi min jihati alaqli, basi ile ambayo iko katika inakuja kiakili, darbani, pia ziko aina mbili. Sasa nazungumzia akili peke yake. Ha? Ahaduhuma, moja wapo, ma yajuzu urudu shar'i bi khilafihi, ni dalili ambayo inawezekana kuja katika sheria kitu kinachoikhalifu. Esh hadha alkalam? Yani kuna dalili sisi tunastafidi kutokana na akili. Lau tukauliza mtu amepanda kitu fulani kwenye ardhi labda, ama mtu hivi sasa ni kama kwa hapa nilipo mimi ni saa 12 labda na nusu asubuhi, Tukisema kama mfano, tukisema kuwa wakati wa ishraqi ushafika, maanake ni wakati. Je, sasa mtu akiulizwa, je, mimi hapa kuna swala yoyote ambayo ni wajibu ni swali? Takwambia la. Umejuaje kuwa hakuna swala ya wajibu kuswali? Imejulikana kiakili. Imejulikana kiakili. Kwa sababu gani imejulikana kiakili? Hakuna nasi ya kusema kuwa hapa kuna swala ni lazima uswali. Hii ni dalili ambayo tumeistafidi kwenye akili. Yani hakuna nasi, hakuna, huwezi kupata hadithi, huwezi kupata aya ambayo inakwambia sasa usiswali ama hakuna swala ambayo ni wajibu. La, ile ni kitu tumeifahamu kutoka kwenye akili. Manake kama kungekuwa na swala ya wajibu tungepata na nasi. Kwa hivyo hakuna swala ya wajibu. Dalili yako ni nini kuwa hakuna swala ya wajibu? Akili. Imekuja vipi? Albaraa alasliya. Kuna kitu chaitwa baraa asliya, baraat dhimma. Baraat dhimma kama itakavyokuja kwenye matni ataitaja Sheikh inshallah. Kwa hivyo albaraa alasliya ni kuwa mtu dhima yake iko safi, haina deni, hawajibiki kufanya chochote. Ile ni dalili ya kiakili. Albaraa alasliya ni dalili ya kiakili. Yani tukisema hakuna wajibu isipokuwa sheria imetueleza. Maana yake ikiwa sheria haijatueleza kitu, basi hicho kitu si wajibu. Sasa akwambia shekhe, dalili kama hii ndiyo ni ya kiakili, lakini inawezekana kukaja aya au hadithi ikakhalifu hii dalili hii. Tuelewane? Yani kwaweza kuja aya, kwa ufupi ni kuwa kwaweza kuja aya au hadithi ambayo yatuambia kuwa wakati huu ni wajibu uswali. Basi Kwa ufupi kabisa ni hivyo. Sasa akwambia dalili ya kwanza ya kiakili huwa ma yajuzu, ni ile ambayo inawezekana wurudu shar'i, inawezekana kuja kwa sheria bikhilafihi, ikakhalifu dalili hiyo. Dalili ya akili ni baraa aslia. Dalili hii ni lau tukaja tukapata nasi inakwambia wakati huu ni lazima uswali swala aina fulani, tutakwambia hii ni dalili imekhalifu albaraa alasliya, na inawezekana, haina neno, albaraa alasliya inaweza kukhalifiwa na sheria, la basi. Akwambia shekhe wadhalika, na hiyo dalili aina hii sasa akwambia ma yaktadhihi alaql min baraati dhimma, ni ile ambayo inatokana na akili, inafaidika kutokana na akili, kutokana na nini? Min baraati dhimma, kutokana na usafi wa dhimma, kuwa dhimma haina deni. Dalili yoyote ambayo inatokana na akili kutokana na baraati dhimma, basi dalili ile inaweza tunaweza tukapata Qur'ani au hadithi imekuja ime khalifu ama imebadilisha ile hukumu. Kwanza ulikuwa wadhani jambo fulani ni mubaha, kukaja aya na hadithi ikatuambia jambo fulani ni nini? Ni haramu. Kama hivyo. Sawa? Asema shekhe, fahadha la yajuzu takhsisu bihi. Dalili hii ni yani dalili hii ambayo sasa ni baraati dhimma, sasa huwezi kuifanyia takhsisi, huwezi kuitumia kufanya takhsisi. La yajuzu takhsisu bihi, haifai kufanya takhsisi kupitia dalili hii. Yani kwa ufupi, haiwezekani mtu tuje tupate aya ambayo ni am, tuje tupate aya ambayo ni am. Mfano aya yasema wa aqimu salata, simamisheni swala. Unajua tukipiga mifano nafikiri ndo tunaelewana zaidi, na mambo ya kiusuli kidogo ni mazito. Allah yuin. Sasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Afwan, kidogo nimekatizwa. Naam, ilikuwa tutoa mfano kuwa mfano tumekuja tumeletewa aya wa aqimu salata. Kabla ya hii aya kushuka, kabla ya aya hii ni wa aqimu salata kushuka, ilikuwa swala si wajibu. Yani mtu atasema bwana, kabla ya hii aya kushuka kulikuwa na baraati dhimma, yani hakuna swala ambayo ni wajibu. Hii aya ikashuka, mtu akaiona hii aya, Muislamu akaja akaiona hii aya. Mtu ambaye amezaliwa kwanza tumwambia wewe dhima yako iko safi, huna wajibu wa kuswali. Marhaba, la bas. Kwa ajili gani hakuna wajibu wa kuswali? Kwa ajili hakuna aya. Lakini akija akiipata ile aya sasa, ile aya ikishuka moja kwa moja inamwamrisha nini? Inamwamrisha aswali, sio? Yule mtu aweza kusema hivi sasa, hii ndio maana maneno ya shekhe hapa. Lau mtu akaja akasema, bwana, mimi kuna dalili ambayo naijua ya kiakili inayoniambia swala si wajibu. Tukimuuliza dalili gani? Dalili yenyewe ni baraat dhimma. Mimi dhimma yangu ni bari, dhimma yangu haina deni, dhimma yangu haidaiwi. Sasa kwa sababu mimi najua kutoka kwa akili kuwa mimi sidaiwi swala, basi hii aya ambayo ni amu, aqimu salata, nyinyi simamisheni swala, nyinyi yani sote sisi simamisheni swala. Hii aya ambayo ni am, sisi tutaifanyia takhsisi, tutasema kuwa ndiyo swala ni wajibu kwa wale wengine, lakini kwangu si wajibu kwa ajili mimi na baraat dhimma. Hal yajuzu hadha? Ndo akwambia shekhe, la yajuzu dhalika, hauwezi kufanya takhsisi kwa kutumia baraat dhimma. Kwa ufupi maana yake ni kuwa hauwezi takhsisi haiwezi kufanyika kwa dalili ya baraat adhimma. Sawa? Asema shekhe, fahadha la yajuzu takhsisu bihi, basi hii ni dalili aina hii kutokana na baraat dhimma haifai kufanya takhsisi nayo. Kwa sababu gani? Asema lianna dhalika, kwa sababu hiyo inma yustadallu bihi, kwa hakika si lingine inatumika yani inafanywa istidlali kwa hiyo kwa baraati dhimma, kwa dalili hii ni liadami shar'i. Wana sasa angalia, hii ni dalili wakati wa adamu shar'i, yani wakati hakuna sheria, yani hakuja kuja aya au hadithi inayozungumzia masala fulani, ndio tunatumia baraati dhimma. Mtu akakwambia nini hukumu ya kuinua mkono juu hivi na kushikisha? Tukwambia baraati dhimma ni kuwa ni mubaha. Dalili yako ni nini? Dalili yangu ni baraati dhimma. Maana tukisema baraati dhimma, hakuna aya au hadithi iliyokuja kuzungumzia hilo jambo. Lau aya au hadithi ikaja, basi ile baraati dhimma hatuitumii tena kama dalili. Kwa hivyo haiwezi kutumika kama mukhassis. Asema shekhe, fa idha warada shar'u, basi ikishakuja sheria sakata alistidlalu bihi, ndio yani ikishakuja sheria sasa sakata alistidlalu bihi, kufanya istidlali kwa hiyo baraati dhimma kunaporomoka, wasara alhukmu, na inakuwa hukmu yani inaswiri, yaswiru alhukmu au sara alhukmu lishar'i, inakuwa sasa hukmu tunaiegemeza kwa nini? Kwa sheria, haiegemezi tena kwa baraat adhimma. Fikiri iko wazi. Ndio maana baraat dhimma moja kwa moja tukija tukipata aya au hadithi hatutumii tena baraat dhimma.
Akwambia Sheikh, wathani, na ya pili, ma la yajuzu wurudu shar'i bi khilafihi. Aha. Aina ya pili, yani dalili ya pili ya kiakili ni dalili ambayo haiwezekani, sio ati haifai, haiwezekani. Tukisema haifai, ma la yajuzu ay aqlan, ambayo haiwezekani kiakili ikaja sheria ikakhalifu, haiwezekani. Ni dalili ambayo mustahil aqlan sheria ije ikhalifu. Ni dalili aina gani? Tutaeleza. Sema ma la yajuzu wurudu shar'i bi khilafihi. Wadhalika, na hiyo wadhalika mithlu ma dalla alayhi alaql, ni kitu ambacho ni mfano wake, sio ni, na hiyo mfano wake ni dalili ambayo ama ni kitu ambacho ni hukumu ambayo imejulishwa kwa akili, imedulishwa kwa akili, yani akili imeashiria. Sawa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Min nafyi alkhalqi an sifatihi. Mfano nini? Kutokana na kukanusha kuumbwa kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasema hii imethubutika kiakili? Kwa sababu sisi kwanza tulitumia akili, ama wale watu walikuja wakathubutisha kwa kutumia akili wakathubutisha kwa Allah yuko. Maadamu hii dunia iko, basi lazima kuna muumba ambaye ni Allah Jalla Jalal. Sasa kwa hivyo tumethubutisha kwa kuna Mungu. Tulipothubutisha kwa kuna Mungu, tukathubutisha pia kuna sheria. Unaona? Tulipothubutisha kuna sheria, sasa haiwezi ije sheria ije ikhalifu hukumu ya kiakili. Maanake ile akili ndio imetupelekea tukaja tukafanya nini? Tukaja tukashuhudia kuwa kuna sheria. Tuelewane. Tuelewane. Narudia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dalili ama hukumu, si dalili afwan. Hukumu iliyothubutu, yani hukumu ya kiakili haiwezekani ikaja ikakhalifiwa na hukumu ya kisheria. Haiwezekani. Kivipi? Sisi kwanza alhamdulillah sisi tumezaliwa Waislamu. Lakini tunazungumza umuman, mtu ambaye alikuwa si Muislamu atathubutisha vipi? Mtu ambaye alikuwa hamuamini Mungu atathubutisha vipi kuwepo kwa Mungu? Atafanya bahthi ya kiakili. Madamu kuna kitu, vitu vimeumbwa, basi lazima kuna muumba. Kwa hivyo anathubutisha kuwa kuna Mungu. Ametumia nini akathubutisha kuwa kuna Mungu? Ni akili. Baada ya kutumia akili yake akathubutisha kuwa kuna Mungu, anathubutisha, yani baada ya kujua sasa kuna Mungu, anajua kuna Qur'ani, kuna mtume, kuna nini, kwa hivyo anajua kuna sheria. Baada ya kujua kuna sheria sasa, ashathubutisha ndiyo kuna sheria, alhamdulillah, marhaba. Haiwezekani ile sheria ilete jambo ambayo inakhalifu akili. Lakini hapa hatuzungumzi akili yetu, tuzungumza mambo ambayo yamethubutu kiakili. Khalas, al-ahkam al-aqliya zinasoma kwenye aqida, mpaka mtu aingie kwenye aqida itakuwa urahisi. Twamaanisha haiwezekani kuja na aya au hadithi ikaja ikaeleza kuwa ikakhalifu nini? Ikakhalifu la ilaha illallah, ikakhalifu kitu ambacho ni thabit aqlan. Kwa sababu gani? Kwa sababu aslan hii akili ndio imetupelekea sisi tukahukumu kuwa sheria iko. Manake akili imetupelekea tukajua kuwa kuna Mungu. Mungu akatuambia kuwa kuna nini? Kuna sheria, kuna Qur'an. Sasa itakuwaje hii sheria ije ikhalifu akili? Ikija ikikhalifu akili, mtu basi atarudi mwisho aseme mimi basi ile akili niliyothibitisha kuwa kuna Mungu aslan ni makosa. Ndio maana sasa akwambia hapa Shekhe, wathani ma la yajuzu rudu shar'i bi khilafihi wa dhalika mithlu ma dalla alayhi al-aql min nafyi al-khalqi, kutokana na kukanusha kuumbwa, an sifatihi, kutokana na sifa zake. Yani sifa za Mwenyezi Mungu hazijaumbwa. Akili inathubutisha kuwa sifa za Mwenyezi Mungu hazijafanya nini? Hazijaumbwa. Hili ni jambo ambalo akili linathubutisha. Fayajuzu takhsisu bihi. Basi dalili kama hii twaweza kuifanyia takhsisi. Atapiga mfano, kwa hivyo tukipiga mfano inshallah nafikiri itafahamika zaidi. Asema dalili kama hii ya kiakili twaweza kufanya takhsisi kwa dalili hiyo. Asema walihadha, basi kwa sababu ya hiyo, kwa sababu dalili kama hii tuweza kuitumia kufanya takhsisi, akwambia walihadha, kwa sababu ya hiyo khassasna qaulahu ta'ala, tumekhasisisha neno la Mwenyezi Mungu, Allahu khaliqu kulli shay'in. Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wa kila kitu, jalla jalalu. Mwenyezi Mungu jamani ndio muumba wa kila kitu, sote twajua, sio? Lakini hapa hii aya kihakika ni am, manake kullu ni katika alfadhul umum. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, hii ni katika alfadhul umum. Lakini miongoni mwa vitu min al-ashyai sifatullah, miongoni mwa vitu ni nini? Ni sifa za Mwenyezi Mungu. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kitu, yajuzu an tusamiha ashya, inajuzu katika Ahlus Sunna wanasema inajuzu uite hizo sifa ni ashya, ni katika vitu, manake ashya huwa ma min sha'nihi an yujad, sawa. Falmuhim fahuwa shay. Lakini hapa aliposema Allahu khaliqu kulli shay, tutakwambia hadha amun lakini makhsus.
Aya ni am lakini ni makhsusi. Imefanya takhsisi vipi? Yani khalaqa, huwa khaliqu kulli shay'in ay min almumkinat, katika mambo ambayo ni mumkinati, yani mumkinat aqlan, manake kiakili kama tulivyotanguliza kuna ahkam aqliya ziko aina tatu, kuna mustahil, kuna jaiz na kuna wajib, sio? Sasa hapa akisema khaliqu kulli shay ay min almumkinat, Mwenyezi Mungu hajaumba sifa zake. Mwenyezi Mungu hajaumba nini? Sifa zake. Sifa zake hazijaumbwa. Sifa zake hazijafanya nini? Hazijaumbwa. Mumejuaje kwa sifa zake hazijaumbwa? Kiakili. Hii tumefanya takhsis. Hii aya ni am lakini imefanya takhsis. Imefanya takhsis kupitia nini? Kupitia akili, kupitia dalili ya kinini? Ya kiakili. Sawa? Endelea Sheikh asema, angalia, asema fi sifati, asema walihadha khasasna qawlahu ta'ala Allahu khaliqu kulli shay'in fi sifat, katika sifa zake. Wa qulna, na tukasema almurad ma khala sifat. Na tukasema kuwa Allahu khaliqu kulli shay'in ma khala sifat, na tukasema mapendeleo ya aya hii ni kuwa ameumba kila kitu isipokuwa sifa zake. Kwa sababu gani mmehasisisha hivyo? Akwambia lianna al-aqla, kwa sababu akili gadalla ala annahu, imetujulisha ya kuwa la yajuzu an yukhlaga sifatuhu, au la yajuzu, katika nuskha zingine la yajuzu an yakhluga sifatihi, yani haijuzu kiakili, haiwezekani kiakili Mwenyezi Mungu akaumba sifa zake, haiwezekani. Maanake lau hizi sifa ingekuwa Mwenyezi Mungu ameziumba, basi hizi sifa zingekuwa ni makhluka, sio? Sifa ingekuwa ni makhluka, walau kanat makhluga la lazima alhuduth, basi hizi sifa zitakuwa ni hadith. Falaisa bigadim, hizi sifa itakuwa haziko qadim. Na sisi tunajua kuwa sifa za Mwenyezi Mungu ni gadima bidhatihi, sifatuhu gadima yani sifa zake zimekuwa ni qadim kama vile ambavyo dhati yake Allah jalla jalalu ni qadim, yani haina mwanzo. Hizi sifa hazina mwanzo. Sasa ukisema zimeumbwa, maana yake zilikuwa na mwanzo, na hii ina khalifu akili, ina khalifu akili. Mustahil, ni mustahil kiakili sifa ya Mwenyezi Mungu iwe ati ina mwanzo, ati ilikuwa haiko kisha baada ya muda ikawa. La, Mwenyezi Mungu ni khaliq kabla khalqi kulli shay. Mwenyezi Mungu ni raziq kabla aruzuku kitu chochote, wa hakadha ila nihayati al-amri jalla jalalu. Kwa hiyo asema hapa gadalla ala annahu la yajuzu an yakhluga sifatihi. Hii na akili imetujulisha kuwa haiwezekani Mwenyezi Mungu ati awe ameumba nini sifa zake, kwa sababu lao ingekuwa ameumba sifa zake basi ingekuwa zina mwanzo, na kama ingekuwa hizo sifa zina mwanzo basi ingekuwa tena si nini si qadim, na kama ingekuwa si qadim sasa ingekuwa Mwenyezi Mungu pia si qadim, manake amesifika na sifa ambazo ni hadith. Haya ni mambo katika elimu ya aqida yanasoma zaidi. Akwambia sasa kwa sababu ya hiyo fakhassasna al-umuma bihi, basi sisi tukakhasisisha am kwa hiyo, yani kwa akili, kwa dalili ya kiakili aina hii. Lakini kwa hivyo dalili za kiakili ziko aina mbili, kuna baraa aslia na kuna dalili nyingine za kiakili ambazo zasoma kwenye ilmu ya nini, ya aqida. Hizi dalili ambazo zasoma kwenye ilmu ya aqida haina neno, unaweza kuzitumia kufanya nini, kufanya takhsis. Mwenyezi Mungu asema Allahu khaliqu kulli shay. Tutatoa mfano mwingine, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, lakini je, Mwenyezi Mungu amejiumba mwenyewe? La, Mwenyezi Mungu hawezi, haiwezekani kiakili iwe amejiumba mwenyewe. Kwa hivyo tutasema hapa ni makhsus, ni amun, lakini yesh, lakini makhsus. Na kama alivyosema baadhi ya maulama, Imam Az-Zarkashi asemaje, albaraa al-asliya ndiyo dalili peke yake ambayo haiwezi kutumika kufanya nini, kufanya takhsisi. Ama dalili zote zingine zaweza kufanya nini, zaweza kufanyiwa takhsisi. Naam, inshallah katika madarasa yatakayokuja sasa tutazungumzia dalili min jihati shar'i. Nakwambia wa amma alladhi faslun wa amma alladhi min jihati shar'i fawujuduhu fawujuhu an-nutqi alkitabu wa sunna. Inshallah itakuja katika madarasa yatakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.